Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk. Kama ndio mara kwanza kukutana na channel hii, ni mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Libe TZ ni mwalimu nafundisha vipindi vingi vya lugha ya Kiarabu, katika maana kwamba vipindi vya lugha ya Kiarabu Modern Standard Arabic Fusha, yani ile ya ukweli ile yenyewe inayoongelewa katika au ndani ya mataifa ya Kiarabu zaidi ya 24. Lakini pia katika chaneli yangu nafundisha lugha ya Kiarabu lahaja ama dialect ya Misri maarufu inaitwa Amia, ambayo pia inafahamika katika ukanda mzima wa Afrika ya Kaskazini, Misri, Sudan, Lebanon, Libya, Jordan, Palestina wanaingiliana maneno ama lugha hii au lahaja hii ya Misri ni maarufu sana kwa sababu ya michezo, films, video na maigizo na television nyingi za Misri ni maarufu sana katika ukanda wa Middle East, kwa yani Palestina, Jordan, Lebanon, Syria, Libya, Sudan, huku Afrika ya Kaskazini. Sasa basi, leo hii tunatazama neno moja, yani neno moja. Kwa mfano unataka kusema nzuri, nzuri, nzuri katika lahaja ya Kimisri au dialect ya Kimisri, ukitaka kusema nzuri unasema kwais, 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 kwais. Mtu anaweza kapika chakula kizuri, na wanapenda kweli kusifiwa wapishi wa Kiarabu, akikupikia tu anakuuliza kwais au ladhizi, akimaanisha lazizi, lazizi yani tamu, lazizi. Sasa wao DH katika mia wanaziua, kwa hiyo wanasema lazizi baada ya ladhizi, ladhizi, anapiga lazizi, lazizi au kwais au kwaisa. Kwaisa ni jenda ya kike, kwaisa, kwais, ya basi kwais, kwaisa. Aha. Kwa hiyo basi ukitaka kusema nzuri unasema kwais, na wengine wanasema kwais, kwaisini, kwais, kwaisini, yani kama nzuri nzuri sana, kwais, kwaisini, yani kama ile good, better, best kwais, kwaisini. Aha. Lakini Modern Standard Arabic ile Fusha, lugha ya Fusha, wao wana au tunasema latifun, latifun. Kwa hiyo ukisikia mabinti wanaoitwa kina Latifa, manake ni warembo, yani Latifa, latifun inatokana na neno Latifa, latifun, Latifa. Majina ya watoto wa kike sana sana Waislamu wanatumia sana Latifa, latifun, lakini ukiwa nchi nyingi za Kiarabu wakati mwingine unakutana na Latifa Mkristo tu, Latifa, Latifa basi. Kama Aza, wakati fulani Mkristo anaitwa Aza, Muislamu anaitwa Aza, ya hasa ukiwa maeneo ya Misri utakutana na majina mengi sana ambayo yanatumika kwa Wakristo, kwa Waislamu, mchanganyiko yani. Basi kwa hiyo kwais nzuri kwa amia Kiarabu cha Misri utasema kwais, kwais au kwais au taibu, inatumika tu zote taibu. Kiarabu ni tajiri sana, ni lugha ambayo ina maneno mengi zaidi kuliko lugha yoyote duniani yani. Kiarabu kina misamiati na maneno yani ya mbadala ambayo unaweza ukatumia. Kwa mfano kwais, kwais ni nzuri, bikhairi ni nzuri au salama, taibu ni nzuri au njema, latif ni nice, nzuri bado ile ile, unaona. Kwa hiyo unaweza kwais, unaweza ukatumia maneno mengi. Kwa hiyo kwa ufupi ningesema Kiarabu cha Misri ukitaka kusema nzuri unasema kwais, kwais, kwais. Au unaweza kusema hata tamam, Nzuri tamamu au mia mia ya hiyo yote inamaanisha nzuri nzuri nzuri. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ. Subscribe, jifunze Kiarabu, bonyeza kitufe hicho chekundu cha subscribe, na kila video ninayoirusha utakuwa unaipata papo kwa papo, au nikiwa online na mahojiano ya watu mbalimbali duniani na fursa mbalimbali, basi ndo channel hii hujapoteza muda wako. Asante kwa kutazama.